Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako. Dunia inaendelea kuwa na maajabu mengi kweli kweli. Je, ulishawahi kujiuliza kuna samaki ana uwezo wa kumiliki umeme mwilini mwake? Zipo aina nyingi za samaki duniani, lakini aina ya samaki huyu imekuwa tofauti sana na samaki wengine. Jina maarufu samaki huyu anaitwa electric fish, japo jina lake halisi anaitwa eel. Ni samaki anayemiliki wati kubwa ya umeme mwilini mwake. Leo Best TV tumeleta simulizi inayomhusu samaki electric fish kwa jina lake kamili eel fish. Samaki anayefahamika kwa jina la Kiingereza electric eel ni moja ya samaki wenye nguvu za umeme wanaopatikana katika maeneo mbalimbali hapa duniani. Samaki huyu anapatikana katika mto Amazon katika bara la Amerika ya Kusini. Ana uwezo wa kuzalisha nguvu kubwa ya umeme mwilini mwake kwenye organ maalum za mwili wake. Nguvu hizo za umeme za samaki huyo aina ya electric eel zinatajwa kuwa kwenye misuli na seli za mwili wake, na mara nyingi nguvu hizo za umeme huzitumia kwa ajili ya kujihami na maadui, na wakati mwingine huzitumia kutafuta chakula, ambapo hutumia nguvu hizo za umeme kwa ajili ya kuwaua viumbe wakiwemo samaki wa kawaida kwa ajili ya kitoweo. Maajabu ni kuwa samaki aina ya electric eel anayepatikana katika mto Amazon kusini mwa bara la Amerika mwenye nguvu ya umeme inayofikia volti 500 na samaki aina ya electric catfish anayepatikana katika mto wa Nile nchini Misri katika bara la Afrika mwenye nguvu ya umeme inayofika mpaka wati 350 ndiyo samaki wanaotajwa kuwa na uwezo wa kumuua hata binadamu au mnyama mkubwa kama pundamilia. Takwimu za wataalamu mbalimbali duniani zinaonyesha kuwa kuna samaki zaidi ya 200 wenye nguvu ya umeme, na aina hii ya samaki wenye nguvu ya umeme wanapatikana katika bahari na mito. Katika bara la Afrika, samaki hawa wanapatikana zaidi katika maeneo ya tabia ya kitropiki, na baadhi ya maeneo ambayo unaweza kuwaona samaki hawa ni katika ziwa Tanganyika na mto Nile nchini Misri, na katika mto Ogooué nchini Gabon, na baadhi ya mito katika nchi za Afrika ya Kati. Pia samaki hao wenye nguvu ya umeme wanapatikana kwa wingi zaidi katika bara la Amerika ya Kusini katika mito ya Amazon, Orinoco, na ni samaki wanaotajwa kuwa wamekuwa wakiua viumbe wengi majini. Na katika bahari, samaki hawa wanapatikana katika bahari ikiwemo ya Pacific na katika bahari ya Mediterranean na Caribbean. Ingawa samaki wengi wa baharini hawana nguvu kubwa ya umeme kama samaki wa kwenye mito. Jambo la kukumbuka ni kuwa samaki hawa wenye nguvu ya umeme, kwa mujibu wa taarifa za kitaalamu, ni kuwa hawafai kwa ajili ya kitoweo. Samaki hao wenye nguvu ya umeme wanatajwa kuwa ni miongoni mwa samaki 10 hatari zaidi duniani, wakiwemo lionfish, piranha, bull shark, great white shark, stonefish, pufferfish, box jellyfish na electric eel. Hao ni baadhi ya samaki hatari zaidi duniani, na huyo ni samaki mwenye wati ya umeme zaidi ya 500 aitwaye eel. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata simulizi mbalimbali kutoka hapa Best TV, unakumbushwa tu bonyeza subscribe button hapo chini ya video yako ili kuwa wa kwanza kupata taarifa hizi. Na hii ni Best TV.